Tunaposema MUM hapa tuna maanisha ni Muslim University of Morogoro. Kwa Kiswahili ni Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro ambacho kipo ndani ya manispaa ya Morogoro, tukiwa ni chuo kikuu halali kabisa ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kwa maana ya TCU. Kwa hiyo kipo chini ya TCU na kinafanya shughuli zake kwa mujibu wa kanuni na sheria ambazo zinaongoza vyuo vikuu. Tunatoa kozi mbalimbali pale Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro ambapo zimegawanyika katika ngazi nne. Ngazi ya kwanza ni ngazi ya cheti certificate, lakini pia ngazi ya diploma, tunayo ngazi ya degree kwa maana ya shahada, lakini pia tunayo shahada ya uzamili kwa maana ya masters. Kwa hiyo katika udahili wa mwaka huu wa 2021-22 tutatumia kozi hizo ambazo zipo katika ngazi tofauti, na jumla ya kozi 23 kuanzia certificate, diploma, degree na masters zitakuwa zinatumika kuweza ku apply kwa wanafunzi. Tulianza na kozi chache, takriban kozi tatu tu za shahada kwa maana ya degree, lakini kadri tunavyosonga mbele basi kozi zinaendelea kuongezeka na mpaka hivi sasa tumeanza kutoa kozi ya masters kwa upande wa wanaosoma ualimu, na bado pia kuna kozi nyingine zinakuja ambazo zinafanyiwa mchakato kwa mujibu wa TCU. Kwa hiyo tumekuja hapa katika maonesho ya vyuo vikuu hapa viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam kuambia Watanzania, kuambia wanafunzi, wazazi, walezi kwamba Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro ni chuo ambacho kinatoa taaluma kama vyuo vingine, lakini pia kwa ziada ambayo huwezi kuipata katika vyuo vingine. Lakini sambamba na hilo, masomo ya sasa hivi watu wanaangalia sana akimaliza apate ajira, lakini ajira tunafahamu ni chache, wanafunzi wanaomaliza idadi ni kubwa kuliko ajira zilizopo. Sasa tunamsaidiaje huyu mwanafunzi ambaye anamaliza chuo? Lazima tumtengenezee mazingira ambayo akiingia kule mtaani basi anaweza kufanya kitu fulani ambacho kitamuendeshea yeye maisha yake na wale ambao wanamtegemea. Kwa hiyo tunamwandaa mwanafunzi awe ni sio tegemezi kwa maana asubiria ajira, lakini yeye mwenyewe anaweza kujiendesha. Masuala ya habari na mengineyo, viko vifaa vya kisasa ambavyo vimeingizwa katika msimu wa mwaka 2020-21 huu ambao unakamilika mwezi huu wa saba. Viko vifaa vya kisasa, viko kamera kama hizi za kwenu na vifaa vingine vingi ambavyo ni vya kisasa kulingana na haya masuala ya kidigitali ambayo tunayo. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo mwanafunzi bila shaka ataweza kujifunza ipasavyo kabisa na kwa weledi. Katika kitu kingine ambacho ni fursa kwa wanafunzi ambao wanakuja kusoma Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, ambacho ukienda vyuo vingine lazima ulipie kama kozi inayojitegemea. Sisi pale mwanafunzi ambaye anasajiliwa kusoma kozi yoyote anapata fursa ya moja kwa moja kusoma masomo ya lugha, sawa? Masomo ya lugha zile za kimataifa. Tunayo lugha ya Kichina sasa hivi na tunao Wachina wenyewe ambao wanafundisha lugha hiyo ya Kichina. Lakini tunayo lugha ya Kiarabu ambayo inafundishwa kwa uzuri kabisa na kwa weledi. Wanafunzi wetu wanapata fursa ya kusoma lugha hizo, Kifaransa. Lakini pia kama watu wanapenda kusoma masomo pengine ya dini, hao ni masomo pia ambayo yanafundishwa pale. Ukijiunga na chuo unaweza kupata fursa ya kuweza kusoma hayo mambo. Tumeweza kuona taasisi nyingi zina miongoni mwa vitu ambao wanaviangalia ni huyu mtu anafahamu lugha. Kwa hiyo lazima hili liweze kuchukuliwa kipaumbele.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.